Kule nchini Indonesia wenzetu wamepata janga la tetemeko la ardhi ambapo mpaka sasa hivi unaambiwa limesababisha vifo vya zaidi ya watu 160. Lakini pia maafisa wa huduma za dharura nchini Indonesia wanaendelea kutafuta mili zaidi na watu kutoka kwenye vifusi vya nyumba na majengo yaliyoangushwa na tetemeko la ardhi lililosababisha vifo vya watu hao katika kisiwa cha Java. Lakini pia unaambiwa tetemeko hilo lilifika mpaka katika mji mkuu wa Indonesia wa Jakarta, na wengi ambao wameathiriwa unaambiwa walikuwa pia ni wanafunzi, kwa sababu tetemeko hili limetokea katika sehemu ambapo watu wanaishi ama karibu na makazi kabisa ya watu.
Jakarta. Wanazungumza kwamba vifo huenda vikaongezeka kwa sababu kuna wengi ambao hawajulikani walipo.
Hawajulikani walipo.
Kwa hiyo inawezekana kabisa wengi wako bado kwenye vifusi. Na kama tayari tumekuja kwenye siku nyingine, tafsiri yake ni kwamba uwezekano wa kuwakuta wakiwa hai pia unakuwa ni mdogo sana.
Mdogo.
Lakini kingine kinazungumzwa pia na waliojeruhiwa pia wengine wako hospitalini na kadhalika, hatujui pia hali zao zilivyo na mengine, lakini tuombee heri.
Na waliojeruhiwa wapo.
Lakini kingine kikubwa pia ni kwamba changamoto inakuwa ni kubwa zaidi kwa sababu hata lilikotokea tetemeko pia